A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Ash-Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasir bin Said Al-Aufi. Naam, tunaendelea baada ya kuingia Abdul Muttalib kwa Abraha, kikatokea nini? Akaingia Abdul Muttalib kwa Abraha, alafu Abraha alipomuona Abdul Muttalib akamtukuza. Manake Abraha naye alipomuona akamuona huyu ni mtu mzima, ni mtu mwenye sharafu kwa watu wa Makka, naye akamtukuza Abraha, akamheshimu, akampa heshima yake Abdul Muttalib. Na akaona kwamba huyu Abraha anaona kwamba huyu Abdul Muttalib haendani, mimi nikamkalisha kwenye miguu yangu chini, alafu mimi nikakaa juu ya kitanda cha mfalme, huyu akakaa chini ya miguu yangu, yani haiendani. Akaona kwamba naye ni mtu mwenye makamu, anaheshimika mbele za watu. Lakini Abraha pia akachukia kwamba huyu pia nikamkalisha kwenye kitanda changu nilichokaa mimi hichi cha ufalme, pia naye itakuwa haiendani watu wa Habash wakiona. Kwa hiyo akamwambia, yani Abraha akamwambia Abdul Muttalib akae, na Abraha naye akashuka akakaa chini pale kwenye busati. Alafu akamwambia na Abdul Muttalib tena na akae naye, Abdul Muttalib naye akakaa. Kisha Abraha akamwambia mtarjumani, yani mtu anayetafsiri, maanake kulikuwa kuna lugha zinatofautiana kidogo. Kwa hiyo akamwambia yule anayetafsiri, qul lahu ma hajatuka, mwambie nini haja yake. Yani yule mwenye kutafsiri amwambie Abdul Muttalib nini haja yake. Yule mtafsiri akamwambia Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib akamwambia hajati an yarudda alayya almalika mi'atay ba'ira akhadhaha wa hiya li, nataka haja yangu anrejeshee mfalme ngamia wangu 200 ambao kawachukua na hao ngamia ni wangu. Pindi alipomwambia yule mwenye kutafsiri atarjumani, yani alipomwambia Abraha haja ya Abdul Muttalib, yule Abraha akamwambia qul lahu, mwambie tena, qad kunta ajabatni hina raaituka, umenishangaza nilipokuona. Thumma qad zahidtu fika hina kallamtani, kisha nikakufanyia ucha Mungu pale uliponiongelesha. Abraha anamwambia Abdul Muttalib, anamwambia mtarjumani, anamwambia Abdul Muttalib, atukallimuni fi mi'atai ba'ira asabtuha lak, unaniongelesha kuhusu ngamia 200 ambao nimechukua kwako wewe. Watatruku baitan, yani Abraha anamwambia Abdul Muttalib kwamba unaacha nyumba, kuongelea nyumba, huwa dinuka wa dinu abaika, ni dini yako na dini ya baba zako. Qad jitu lihadamihi wala tukallimuni fihi, nimekuja kuivunja nyumba hii, wewe wala huniongeleshi. Abdul Muttalib, huniongeleshi kuhusu kuvunja Kaaba mimi, wewe unaniongelesha mimi ngamia wako tu. Qala lahu Abdul Muttalib, baada mtarjumani kumwambia vile Abdul Muttalib naye akamwambia mtarjumani, amwambia yule, inni ana rabbul ibli, hakika mimi ndo mlezi wa wale ngamia. Wa inna lilbaiti rabban yahmihi, hakika ile nyumba ambayo ni Kaaba ina mlezi wake, Mola wake mlezi ambaye anailea, anailinda. Qala lahu Abraha, kisha Abraha akamwambia ma kana liusallima albaita minni, huyo mlezi wa hiyo nyumba hajawa kuisalimisha nyumba kwangu mimi. Faqala lahu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamwambia anta wa dhaka, wewe na yeye. Faradda Abraha ala Abdul Muttalib ibli, Abraha akamrejeshea Abdul Muttalib ngamia wake. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho kurudi kwake Abdul Muttalib kwa watu wa Makka na kuwapa onyo watu wa Makka. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والسلام عليه. كان في هديه منهجا وسطا.